Klabu ya Simba inategemea kuzindua jezi zake mpya kwa ajili ya msimu ambao unaweza kufuata, kwa maana ya msimu wa 2025 2026 za ligi kuu ya hapa Tanzania bara pamoja na kwa ajili ya mashindano mengineyo. Sasa jezi hizi zitazinduliwa hiyo tarehe ya 29, lakini kitu kikubwa ambacho kinakuja kuambatana na uzinduzi wa jezi hii ni kwamba jezi hii itakapozinduliwa hapa kifuani, kwa maana ya mdhamini, hatakuwa MBet tena kama ambavyo ilikuwa hapo zamani, kwani tayari mkataba wa Simba na MBet katika swala zima la udhamini uliweza kutamatika na sasa hivi atakuwa na mdhamini mpya ambaye huyu mdhamini atakuwa sio mwingine bali atakuwa ni Betway, ambaye tumeshaweza kuona ameweza kuwahi kudhamini vilabu kadhaa hata barani Ulaya, ambapo moja ya ligi ambapo kuna timu ambazo wameweza kudhamini ni katika ligi ya Uingereza, ambapo kuna timu kama West Ham United ambao kwa misimu kadhaa ambayo imeweza kupita ilikuwa ikidhaminiwa na mdhamini huyu wa masuala ya kubeti ambaye sio mwingine bali ni Betway, ambaye pia kuanzia msimu ujao basi atakuwa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Simba ambaye ataenda nayo bega kwa bega. Lakini pia katika uzinduzi pia wa jezi hizi sasa hivi pia utaambatana na swala zima la kwamba hatutakuwa tena na ile nembo ya sanda ama alama ama maandishi ambayo yameandikwa sanda hapa kifuani au sehemu yoyote kwenye jezi, kwa sababu tayari Sandaland ameweza kumaliza mkataba wake na Simba, hana tena mkataba na Simba. Kwa hiyo Simba sasa hivi anatengenezewa jezi na mtu mwingine tofauti kabisa ama na kampuni nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo swala la sanda halitokuwepo tena kifuani kwenye jezi za Simba. Kwa hiyo msimu ujao tutaona jezi za kitofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tumezoea, kuanzia mdhamini mpaka mdhamini wa jezi pamoja na kila kitu. Lakini sijajua jezi hizi zitakuja na maajabu gani. Kwa hiyo acha tusubiri na tuendelee kuona. Kaa karibu na peji zako za Bongo Sports pamoja na pia kaa karibu na peji za Simba Sports Club ili uweze kujua kwamba ni jezi zipi ambazo zinakuja kuzinduliwa na hawa wana Msimbazi kwa ajili ya matumizi ya msimu ambao unaweza kufuata.